Habari mbaya kutoka Sugoi, habari mbaya kutoka Rift Valley, mahala ambapo Rais William Samoei Ruto anatoka. Siku ya leo tarehe 19, Oscar Sudi ambaye ni mbunge wa Kapseret ametangaza habari mbaya, kile ambacho amesema kwamba serikali sasa imeshindwa kazi na serikali imesarenda, imeinua mikono na imesema kwamba it has failed terribly, kwa kile ambacho amesema kwamba sasa serikali lazima tena ijikwamue, ijianzishe vizuri, itafute mbinu mpya ya kujikwamua mahala ambapo imekwamishwa na DCP party leader Rigathi Gachagua. Kulingana na Oscar Kipchumba Sudi, anasema kwamba IEBC haijaifanya makosa, makosa ni wanasiasa ambao wanafanya, na amesema kwamba ameomba jamii ya Agikuyu msamaha. Serikali inaendelea kujikalisha kuona vile ambavyo ita strategize, ijiamshe na ianzishe vizuri tena serikali ijayo mwaka wa 2027. Lakini kwa sasa amesema wazi kwamba they have failed, they are trying to see how they'll come up again strong. Let's listen to Kipchumba Murkomen.
IEBC haikuwa na makosa. Si ni ile tu ukishindwa, kama mimi nikishindwa leo naanza kublame IEBC, naanza kublame sijui nini, lakini IEBC haijai kuwa na makosa, hata ile zingine zote haijai kuwa na makosa. Wewe unajua hata 2007, 2007, 2008 tukipigana tulikuwa wajinga. Wewe unajua Raila Kibaki alishinda kura na kura 200,000. Si ni kuchocheana tu kwa hii radio na hii ujinga hii, unaona kama hii mshensi Riggy G ndio inaletanga hiyo shida. Lakini IEBC haijai kuwa na makosa. IEBC inafanya the correct thing. Yeah. Tulikubali tumeshindwa. Na nataka nirudie wewe Mr. Dorcas Wamunyoro. Sisi tuliinua mkono, tulikubali. Huyo jamaa amekuja bunge, tutafanya kazi na yeye, wewe utakuwa tu Wamunyoro bado. Tulikubali. So wacha kutusi watu, wacha kuongea kama wewe ni Mwenyezi Mungu. Wacha kupeleka watu wa mlima kwa kona. Wacha kuweka hawa wakuwe ni kama against Kenyans. No, hiyo hatuwezi kukubali. Kwa sababu ile hasara tulipata 2007, 2008 ni hawa watu wajinga kama wewe. Ni hawa watu wajinga kama wewe. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa mmoja wa viongozi wa Bonde la Ufa hii na Kenya hii ya kwamba ndugu zangu tupendane. Hata kama uko na maoni tofauti, weka maoni yako vile unajua, lakini tusitusiane na tusisukumane ni kama sisi ni maadui. Hiyo ndio nimewaitia leo. Uko na maswali?
Swali moja mheshimiwa, kupendeza kujibu.
Yes.
Tumeona kuna baadhi ya wana washauri wa kisiasa, wadadisi wa kisiasa, Mutahi Ngunyi kwa mfano, ambao wanapendekeza kutokana na kile kilichofanyika Ol Kalou, pengine ni wakati umefika mwafaka rais aweze kuondoa wale baadhi ya viongozi, mawaziri kwa mfano wa Mlima Kenya ambao wako pale, ili aweze pengine kuangazia eneo lingine la taifa hili.
Yes. Maoni ya Mutahi Ngunyi ni sawa, na pia kila mtu ako na anakubalika kulingana na mawazo yake. Mimi hapo siwezi jibu kwa sababu mimi sijaandiki mawaziri. Ule mtu anaandika mawaziri ni mtu mmoja anaitwa William Ruto. Mimi yangu ni kuanza kufikiria barabara gani tunapitia. Hii ya mawaziri kuna mwenyewe na yeye sio mwenda wazimu. Na nirudie pia nikwambie, kama ingekuwa mimi Sudi, singekubali mtu yote Mount Kenya atolewe kwa kiti, kwa sababu ile kiti William Ruto anakalia kwa sasa, watu walichangia mali kubwa ni watu wa Mount Kenya. So wako na haki ya maendeleo, wako na haki ya hiyo fiketi, hata kama viti ingine ikipatikana waongezewe, kwa sababu tusigange ajayo, tuseme yenye iko kwa sasa. Yeah? Watu wa Mount Kenya ndio walifanya William Ruto akakuwa rais wa Kenya. So sidhani kama hiyo inawezekana. Swali lingine?
Mheshimiwa, maswali mawili. Baada ya matokeo ya Ol Kalou, una marafiki wengi ambao ni wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wako ndani ya UDA. Haya matokeo huoni kwamba yamewapatia tumbo joto kuelekea 2027? Na kingine labda ni suala la vitu ambavyo vilipelekwa Ol Kalou. Labda wananchi wa kwa mfano Emurua Dikirr wanaweza kusema kwamba hawakuona serikali ikitumia mbinu sawia, kama kwa mfano kupeleka mattresses, gas cylinders, havikupelekwa Emurua Dikirr.
Hizo vitu za mattresses, gas cylinders, hata mimi napendanga hapa kila siku.
Haujaona nikipeana kila wiki? Wewe uonangi mtandao nikipeana hizo vitu kila wiki, wheelchair nini nini? Hiyo ni vitu ya kawaida. Hiyo ilikuwa strategy ya kila mtu vile anafanya kampeni zake. Yeah. So hiyo isiwe ati ni discussion. Unajua ninaona hapo kwa mtandao watu wengi wanauliza hizo vitu. Inategemea uwezo wenye uko naye. Huwa mimi napeana hizo vitu kila siku. Yaani nimezoea. So kwani Ol Kalou ni mpya? Ol Kalou sio mpya. Ol Kalou tulipewa mpaka viatu ya wamama. Lakini walipiga kona. Na wako na haki kwa sababu hii serikali ni yao. Swali lingine?
Swali lingine ilikuwa ni wabunge ambao bado.
Ndugu zangu wenye walikuwa wamesoma na chama. Mimi nataka nikuambie hawa viongozi wote ukiwaona vizuri wenye walikuwa wamesimama na sisi. Najua unajua unasema wameingisha baridi, tumbo joto, lakini hata hivyo hawa wako correct. Wewe nikuulize, hii ni serikali ya watu walitafuta. Hii ni serikali hao walilete. So waondokee serikali wafuate ule mwendawazimu wao wote. Nani ni mwendawazimu kati ya hawa hii group ya kina Ichung'wah na Wamunyoro? Najua siku nyingine watajua. Unajua entitlement ni kitu mbaya sana. Inafanyanga unakuwa kibofu. Hawa watu ndio walitafuta hii serikali, serikali ni yao, hawangeondokea wote. Lakini ikifika wakati kama wanaona kuna mahali anasema na achaguliwe, hakuna shida yote. Hii dunia haiwezi kuisha. Lakini they are correct. Hawa ndio watu unafaa kuwapigia makofi. Sasa ule, wacha nikuulize, ule mwendawazimu akiwa naibu wa rais kwa mwaka 2, nionyeshe kitu moja alifanya. Yenye anasema leo kwa Mount Kenya alisukuma na akafanya. Si kazi yake tu ilikuwa uchochezi. Sijui Ndindi amefanya nini? Sijui Ichung'wah amefanya nini? Sijui mbona mnakaribisha huyu hivi? Sijui mbona ule anatembea Kenya namna hii? Mara anaiba mahindi pale, mahindi mbaya analete. Vitu mingi ya upuzi. Ule mtu ni mjinga, hata huwezi ukaombea mimi na huyo mtu mara 500. Mimi ningekuwa naibu wa rais ningefanya vitu mingi sana. Hiyo mtu ni mtu kasia. Endelea.
Ya mwisho lakini baada ya matokeo Ol Kalou, labda serikali ya UDA na wale ambao wanaamini katika uongozi wa Rais William Ruto, unaweza kuambia nini wafuasi wao ambao wanaamini kwamba huu ndo unafaa kuwa mwelekeo kuelekea
Nikwambie, mimi nawaambia ndugu zangu, kwanza wajue uchaguzi sio sisi binadamu tunaomba kura, tunafanya mipango ya Mungu ndio itatuelekeza sisi wote. Na hawa jamaa, I can assure you 100% hawawezi potea. Hawawezi potea. Sisi hapana wajinga sana. Ol Kalou ni mzuri sana, ilitufungua macho. Sisi hapana fala. Ehe, tuendelee. Nani mwingine?
Mheshimiwa, mimi nina swali la mwisho labda kwa upande wangu. Kulingana na vile kura zimepigwa na nyinyi mkatokea mkasema kwamba mmekubali kushindwa.
Yes.
Uchaguzi ambao unakuja, tuseme mtu ameshindwa, mnamuadvise nini mapema? Kwa sababu ninajua kwamba Kenya watu wakubalingi mtu ameshindwa, na nyinyi mlijitokeza, unasemaje?
Nataka waangalie uchaguzi yote yenye tumaye shindwa, sisi tunakubali. Uchaguzi yote lazima ukubali. Eh? So unajua watu wengi wanasemanga wameibiwa, yani hiyo ni kujiconsult. Unajiconsult tu na usema unajua kama ningefanya hivi lakini fulani aliiba hivi. Nini? Ile kitu mimi naambia tu kila mtu, ukishindwa na uchaguzi, hiyo sio shida, hiyo sio mwisho ya maisha. Kama wewe umekuwa.